Mdau wa maendeleo Jacqueline Mzindakaya ametoa msaada wa mashuka 100 na blanketi 50 katika kituo cha afya Mazwi, ambapo kitendo hicho kimekuwa faraja kubwa kwa wataalamu wa afya na wagonjwa ambao wameshuhudia makabidhiano ya msaada huo.
Nafanya hivi leo kwa sababu ya kuleta awareness ili na wengine wapate kuguswa, wachangie. Najua serikali inafanya mambo makubwa pia na yenyewe, lakini katika kuisapoti serikali na sisi lazima tuonyeshe mfano. Chini ya mama yetu Samia tunajua anafanya mambo makubwa. Tunapofanya hivi ni katika kuongeza na kuonyesha kwamba tunamsapoti pia kwa makubwa anayoyafanya, na sisi tunaguswa. Kama mimi mdau wa maendeleo ninafanya hivi katika kumuunga mkono pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa yale makubwa ambayo pia yanafanya.
Nashukuru sana mdau wetu dada Jacqueline Mzindakaya kwa kutusapoti mashuka pamoja na mablanketi. Tunamshukuru sana kwa sababu sio mara yake ya kwanza. Kipindi cha nyuma alituletea diapers za watoto pamoja na wakina mama, alitusapoti ili jengo la uzazi. Lakini tuna changamoto kubwa kwa sababu kituo chetu kinapokea wakina mama wengi sana wanaojifungua kwa siku. Kwa siku takriban tunaweza tukazalisha wakina mama 20 mpaka ina range 20 25 kwa siku. Kwa hiyo tunapata changamoto, wakina mama wanajifungua wengi, tunakosa vitanda, si vingi, unakuta wanalala wawili wawili. Kwa hiyo tunahitaji kama tutapata mdau mwingine atusapoti kwa ajili ya kuwasaidia wakina mama, kwa sababu ni wengi sana wanajifungua kwa wakati mmoja, wanakuwa wengi, wanalala wawili wawili wakati mwingine mpaka chini, kwa sababu tunakosa vitanda vya kuwasaidia.
Haya ni mashuka, mablanketi 50, lakini pia mashuka 100. Lengo kubwa kabisa kwa ndugu mdau amekuja kwa ajili ya kuiunga serikali, na tunajua kwamba Mama Samia anafanya kazi kubwa, kazi kubwa kabisa. Na ukiangalia kituo chetu ya afya Mazwi kwa mwezi, Mheshimiwa Jacqueline, kwa mwezi wa sita tumezalisha wakina mama 500, lakini mwezi wa tano wakina mama wajawazito wamejifungua 700. Kwa hiyo ukiangalia kwamba nani kwa takriban tu wakina mama wanajifungua 600 kwa mwezi. Kwa hiyo uhitaji wa mashuka ni mkubwa. Kwa mfano ukiangalia sasa wakina mama wanavyojifungua, sio idara peke yake ya wazazi, lakini kuna IPD, lakini kuna OPD, mashuka yanatumika. Kwa hiyo sasa kwa mchango wako huu tunakushukuru sana mheshimiwa, kwa na mimi nafahamu kwamba leo sio mara yako ya kwanza, hata miaka ya nyuma umefanya. Mwaka juzi pia ulikuja ukatusapoti, mwaka jana pia ulikuja ukatusapoti. Kwa hiyo sasa tunakuombea kila la heri, uendelee na moyo huu wa kuendelea kutusaidia pamoja na kuiunga serikali. Lakini pia kazi ambayo umeifanya, tuombe na wadau wengine wenye mioyo waendelee kutusapoti kwa sababu uhitaji wa mashuka na mablanketi ni mkubwa.
Shukuru sana kwa sababu ni mtu ambaye anajali afya ya wazazi wenzake, pia anajali afya za wagonjwa mahospitali, na tunamshukuru sana na Mungu ambariki.
Vos FM.